Mrekodi mtume wamrekodi nani? Diana, kuma la mama yako linanuka, linanuka shonde.
Yule sawa.
Unakimbilia polisi ya Zuhu.
To address the nation a little bit, I am going to take you down a path that will help you understand why education is important. Kusoma ni very important. Unajua ukideal na maduanzi na bimbos
Yaani polisi wameshaondoka, ambao ameita yeye mwenyewe na kuripoti kwamba anatroliwa. Amebadilika sasa, anakuja kutukana watu, watu ni maduanzi. Huyu mama ana akili huyu. Which education? Tusikie.
looking like an idiot. Sawa sawa.
Wale, tuna dina mwenda wazimu.
Let me make this clear. I am in a country that respects the rule of law.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuna maumivu makubwa ambayo tumeyapitia Mungu. TikTok imenifanya na hili na bado sijahili vizuri. Nitahakikisha machungu yote namalizia kwa huyu mwanaharamu. Sasa leo majirani navyoongea na nyinyi, Chupi Kitenge kazini kwake kunapigwa simu. Wanampigia majirani, hiyo ni simu inaita. Hiyo ni simu inaita kazini kwa Chupi Kitenge anapoenda kufagia choo. Sasa basi waenda kumripoti. Yaani kitaumana hii TikTok naipenda mimi, naipenda. Si wanipatie hiyo namba nikapiga direct. Ni kwa Amerika. Nimechoma. Mumesikia? Kwani mmesikia? Mumesikia? Sijasema kitu. Sijasema kitu. Kwani apokee simu? Shiksimua, thank you. Sikia utakataka mwingine. Eti wanaripoti akaunti yako, mkundu wa mama yako pia. Wewe ulisikia tangu lini kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, eti akaunti yake inaripotiwa? Wewe una akili timamu wewe? Mimi kipenzi cha warembo wote na vijana wote, mimi ndo kubwa lao, niko hapa. Eti akaunti yangu inaripotiwa. Iripotiwe na nani? Una wazimu wewe? Takataka. Kabla hujaandika hapo usilete mambo yako hapa. Kipenzi cha watu siwezi kuripoti. We, urudie tena kuandika, pumbavu. Simu bado inaita. Simu inaita. Si wanipe hiyo namba nikapiga direct. Direct. Eti polisi wanakuja. Acha waende hiyo takataka. Tap tap the screen guys. Amtapuru, amtapuru. Host ni nani huku? Ananistua. Wewe host unanistua. Ni nani amekohoa? Ni client.
Just take a commercial break. Wekeni love heart emojis. Post kuja big screen. To zoom. Commercial break.
Commercial break, guys. In beats tu, pole pole ndio mwendo. Yeah.
kiasi.
Sasa nitaendelea kusubiri mpaka simu ipokelewe. Simu ache niingilie na mikanyagano afu baadaye mimi ndo nitazumu simu ikiita. Mnanitoa kwenye mood. Mnanitoa kwenye mood. Niache niende na vitamini D, vitamini C ikija ndo nitaizoom.
We are here for you. Yeah. You want me to call which number? 776 776 005.
Kwani amefunga live? Leo natufokea, nina hasira ukiona hivyo. Nina hasira sasa mnanitia. Unajua mimi nikiwa kwenye kwanza mimi nikiwa kwenye mikanyagano huwa sipendi kuzoom watu. Mnaniacha nikisha kanyagana ndo mnaniambia ni zoom. So the same time tuko kimbi kimbi, mara huku mara huku mara huku. Tokeni huku. Muda ukifika mnanitoa kwenye mood ya mkanyago. Sasa nimeshasahau hata nilikuwa wapi. Na msiniandikie kuzoom tena. Msiniandikie kuzoom. Niacheni kwa mnanitoa kwenye mood. Mood inapotea. Muda wa kuzoom ukifika nitazoom, lakini mwache nimalize kwanza nitoe machungu. Stop. Majirani wote, mimi kama kipenzi cha warembo, kipenzi cha wanawake wote hapa ambao ni warembo, kipenzi cha ndugu jamaa na marafiki mliopo hapa, cha watu wote, mkafanye challenge. Challenge ni muhimu. Sasa huyu ni nani huyu? Ngoja nikuonyeshe namna naenda kukutawanya miguu. Kirere, apumi apumi apumi, ngoja nikuonyeshe. Na we dunia duara, comment yako kuna mali nimeiona. Wacha hizo mambo, sio nzuri. I respect you. Wacha hizo mambo. Please. You know I respect you. Wacha hizo mambo. Eti wajane waoane. Mimi nikaoane na Chupi Kitenge. Ina maana ndo ukiniangalia vizuri umeangalia kabisa mimi, yani mimi na vitamini D nilokuwa nayo, natakiwa kuwa na Chupi Kitenge mimi. Eh? Duara. Hayo si ni matusi. We dunia. We dunia, hayo si ni matusi hayo. Eh? Eti wajane waoane. Wewe. Wewe. Ngoja nikuache. Ngoja nikuache kwa sababu hujui ni kitu gani ulikifanya hicho. Una bahati na kuheshimu. Hiyo comment nikaiona nikasema ha, huyu naye amechanganikiwa. Unashindwa kumaliza utamu huko uliko. Unakuja eti wa jamini na huyu mtu ambaye ni huyu Chupi Kitenge huyu. Mtu kama huyu. Hebu niangalie, angalie huyu, angalie jitu liko hapo. Angalia mashavu yote utafikiri ni upande wangu wa kubavu wote. Mashavu yake yenyewe ukiangalia kwa umbali tu ni mbavu zangu zote za kushoto na kulia. Mdomo wake utafikiri ni mkundu wa sindi. Yaani afadhali we angalia. Huyu mtu akuniambia ni Zoom, naomba uende huko kwanza. Let me block you faka faka. Thank you. Unanitoa kwenye mstari wa kufocus. Nataka kukupatia onyo. Nakupatia onyo Chupi Kitenge. Popote kuanzia siku ya leo. Funga mkundu wako huo mdomo wako uache kunizungumzia. Nimekupatia onyo from today. Nikisikia mahali unanizungumzia hautopenda. Funga mkundu wako, pigana na ligi yako. Pigana na ligi yako. Si, mimi ni ule mzee siwezi kubuliwa hapa. Hata ukileta kinembe ya mama yangu hapo utashangaa.
Hakuna mtu ana uwezo wa kuniangusha kama Mungu hajapenda. So nimekuonya kuanzia leo. Nataka kurudi kwenye content yangu. Funga mkundu wako, siwahi nizungumzia mahali. Mkundu wa mama yako kunizungumzia tena. Connected. Ngoja tusikie connected.
It has been happening for a few weeks.
Okay, no problem.
We came to find about it on the 17th.
You found it out on the 17th about it.
Yes, that's when the messages and audio calls were reported. So as of 17th, is it?
No problem. Just a moment, please, ma'am. So I'm just going to note here that you became aware of this because you observed the screenshot and you heard the audio. Is that correct?
Yes, 2025.
Okay, no problem. Thank you. Just a moment, please.
Haya
And you say, how did you become aware of it? You heard the audio.
On TikTok, specifically on TikTok.
mambo ni mazito. Kazini kwake hapo.
All these issues.
You saw a TikTok video.
So she was recorded plotting to hire individuals to kill her brother, Roy, her sister,
She was just a moment, please. So it was a video where she's saying what?
plotting to hire people or someone to kill her brother Roy, her sister Nelly, and a TikToker by the name Edna, all residing in our country, Kenya.
A moment, please.
Ma. Hey.
It was a video and audio and messages.
Yes.
TikTok, I love you TikTok. Nakupenda TikTok, utaniua mimi TikTok sihami. Mimi ni hame TikTok niende wapi? Kwa raha kama hizi. Mimi
Yes.
kizungu nayo ndio hiyo hapo juu hapo. Unasikia kizungu hiyo? Unasikia kizungu? You know, mimi sije kuapprove hapa. Hapa ni kazini kwa Chupi Kitenge kunapigwa simu. Chupi Kitenge kazi ya kufagia mavi na
She wanted to hire people to kill who?
Her brother Roy, her sister
You spelled her brother Roy. Can you please spell the first name?
R, Romeo, Orange, Yellow.
And you have her brother's last name?
I would assume their parents' name, which is Okello. Last name same as Diana.
Chupi Kitenge kazi hauna. Ulikuwa unapata kazi ya kufagia mavi, mara wewe ni mwenda wazimu.
Just a moment, please.
Kazi ya kufagia mavi inaenda. Yo, Amtapuru ameniletea ile kitu. Unaona sasa? Eti live will end in 4 minutes. Ham tap tap the screen.
And her sister, what's her sister's name?
Stop kwanza.
Nelly, I'm not sure.
Stop. Ngoja ni stop kwanza. Confirm. Ham tap tap the screen. Kwani leo mna nini? Mna shida gani nyinyi? Hamboni Chupi Kitenge anapigiwa simu kazini kwake. Mpaka nalitoa sticker hapa juu ya kuniambia live inafungwa. Mna utani majirani? Kwani mmerogwa? Hem to focus.
Echo Delta November Alpha.
Yes, all residing in Kenya.
And you have Edna's last name?
No,
And did she state why she would want to kill Roy, Kelly, and Edna?
because they don't get along as a family, and she didn't like what Edna stated or may have said on a TikTok.
Chupi Kitenge. Hii ni kwa yule. Chupi Kitenge.
Okay, and
Regarding the killing, she reportedly offered $3,000 to carry out these killings.
There we have recorded conversations and text messages.
She offered $3,000 to people who would kill them.
Yes.
Mama yangu we. Chupi kitenge. Chupi kitenge. Aki chupi kitenge.
And she, on that killing, she also offered people on social media with the statement of anyone who would want to finish them off, she can tell them where they reside for easy access.
Just a moment, please.
Hii kizungu, hii accent nani ya wapi?
Because she don't care.
Okay, no problem. And do you believe that she would do that?
Yes.
Hey, mzungu iko hivi. Cha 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 cha. Chupi kitenge kwa mamako. Nitakuonyesha chaka chaka chaka. Chupi kitenge mkono wa mamako. Cha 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 cha.
She has stated those things not once, more than 10 times on recordings. To a point where she was tracing their location.
Mzungu iko hivi. Kumanyoko tarudi kwenu Afrika. Unataka kuwaua. Umekimbilia nchini.
Point where she was tracing their location.
Oh.
People who are going to do this act.
Tapuru, tapuru.
Of which she posted that conversation herself, the part of tracing them where they were.
Okay. How is she endangering minors?
She made
Eh?
harmful and abusive remarks about minor children of individuals that she was arguing with on TikTok and suggested that they should be raped. And she also made a call to one of the school principal wives to tell them that these individual kids were gay with the intentions of damaging their reputations, exposing them to stigma, discrimination, psychological.
TikTok ni mbaya.
Just a moment.
Mama yangu we, kizungu.
Sure.
Okay, so she made a comment on TikTok.
She was on a recorded video TikTok where she said,
She made an audio.
yes,
I love this game. Kutachangamka.
that suggested the children to these individuals she was arguing with should be raped and went to a point.
Just a moment, please.
Sure.
Hii ni kwa yule Chupi kitenge. Hii ni kwa yule
That they should be raped.
majirani. Nikiwa nasema hii ni kwa yule, we kazi yako unaniandikia chupi kitenge. Yaani wewe ukisikia nimeimba hii ni kwa yule, yani wewe unaniingizia mistari yako sasa. Chupi kitenge, yani tunaenda nalo.
Could potentially damage, with intention to damage these children or minors' reputations and exposing them to stigma, discrimination.
Just a moment, ma'am. Please.
Okay.
So she made an audio on TikTok after arguing with minors on TikTok that minors should be sexually assaulted and what?
No. Arguing with a parent of the minors and brought their minors' names and said
Just a moment, please.
Hii ni kwa yule chupi kitenge.
And do you know the name of the parent of the minor?
One is, I don't know his legal names, but his TikTok name is called Bosskan, B-O-S-S-K.
Just a moment, please.
Sure.
Mama.
Is that the name of the parent or name of the minor?
Name of the parent.
She posted the minor pictures.
Aliposti mtoto wangu, mtoto mrembo.
Okay,
Kanyaga kanyaga wala bila.
After she suggested the minors should be raped and the schools be their reputation and potentially exposing them to the stigma, discrimination, and psychological harm and potentially suicide.
Hapo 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 hapo. Huu mchezo naupenda mimi. Mchezo unanitia nyege. Utamtomba nani? Mchezo unanitia nyege huu. Jamani. Mzungu iko hivi. Parakacha parakacha, rudi kwenu kumanyoko. Unawasumbua watu. Unamsumbua kipenzi cha warembo. Bosskhan, mtoto wake, mama yake. Tapuru, tapuru, tapuru guys, tapuru.
just a moment while I'm noting this down.
Aha.
No problem.
Okay. How is she extorting people?
So, let me say the third one.
Eh? Third one tena. Which one?
So, let me say the third one. So,
Ni mimi au ni yeye? Ni yeye. Tuko vizuri. Haina shida. Ongea vizuri wewe, usiogope lawyer niko.
and also, practicing Muslim, Diana made the following explicit and highly offensive statements, such as she would resurrect Muhammad
Hapo sasa. Hey, hey.
so he can F Bosskhan in the ass.
Hapo kabisa yo. Kanyaga.
I did not get that.
Diana made a remark during an argument with Bosskhan, explicit and offensive statements such as, I will resurrect Mohammed to come and fuck you in the ass.
Fuck you.
I apologize for the language.
Puh.
Okay, can you please give me the statement she made more slowly so I can note it down?
She stated to Bosskhan, I will resurrect Mohammed because it's a Muslim practice. I would resurrect Mohammed to come and fuck you in the ass because supposedly Bosskhan is gay, so he's going to get him, Mohammed, to come and fuck him in the ass.
Haya mambo yamekuwa mazito. Tunakuelekea huko moto utawaka, TikTok itachangamka.
Bosskhan, who is one parent to one of the minors. There were two.
Can you please spell the first name?
I don't know whether that's his first legal names or last name. It's spelled Boss, K as in Kelly, H as in Henry, A as in Apple, N as in Nancy. That is his TikTok name. I don't know his legal names.
Otis,
Or if that's his legal name, I'm not familiar with that.
Otis Nyakabondo, legal name.
I believe this
And who is Boss Khan?
he is just a TikToker.
Eh?
And is Bosskhan a parent or a minor?
Pardon me?
Is Bosskhan a minor or a parent?
Boscan is an adult, and his minor was the one insulted with the statement of his kid, his child, while she posted the picture stating that the child should be raped.
Parent.
That is Boscan's child.
Kanyaga.
There were two minors involved for two different people. I don't remember the other lady's name. That's the one that she was gonna call the school also. And she called the principal's wife.
Oh.
And she said she will resurrect to whom Muhammad.
Mohammed, who is believed is the Muslims, I forgot the word.
Tapuru.
Mohammed's leader, if I'm not wrong.
Of course, prophet. Imagine watu walivyokuwa pumbavu. Kuna comment section nyingine wanaandika. Unajua hapa nimekaa kuna simu nyingi naona kila kitu. Eti Bosskhan amelipana. Bosskhan amelipana. Kumara ay, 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 ay. Eti Bosskhan amelipana. Nimelipana wakati nina majirani. Nimewaambia mimi ni kipenzi cha wengi, kipenzi cha watu. Huwezi kunivamia tu hivi watu wakakuacha. Nilipane nina pesa gani? Si mlisema sina pesa. Nitalipana kitu, nalipana kitu gani? Wewe Mungu halali.
Information you've given me a great understanding of what has been happening.
Ala.
But I'm organizing my notes and I will be with you shortly. Can you please get a pen and a paper because I am going to have some extra notes for you.
I wasn't done with the report. Or you want to come back and finish the report?
No problem. You can just give me all the details now.
Okay. So I do believe that that statement for Mohammed is not only sexually vulgar and harassing, but also a direct attack on this man.
Ameenda wapi?
Ongeza na utuoma hapa.
Ni kama ametolewa na TikTok.
Ni kama guys, tap tap.
Ongeza na utuoma hapa.
Mtapata full evidence, I think.
Parapanda Italia siku za mwisho. Para. Ay, ay, ay. Idi kwa yule chupiki te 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 idi kwa yule.
Kama
Mimi nimefiwa na mpenzi wangu hapa, si kwanza sio zaidi ya mpenzi, zaidi ya haba. Ghafla binivu, mwezi umeisha, mimi sipo kwa huu mtandao, nimetulia, sitaki drama, sitaki kusikia mambo ya TikTok, nitulie, moyo wangu upone. Marafiki zangu walinifuata, wakafuatilia kila kitu, wakajua kila kitu. Nikawaambia sihitaji mchango. As you know Muslims, haina haja michango Waislamu. Mtu anakufa leo anazikwa kesho kutwa. Ghafla anakuja. Mimi mwenyewe nakuja kuwapa chai mwenyewe. Nakuja kuambia majirani, this is what happened to me kwa muda ambao mlikuwa hamnioni. This is what happened to me. 111. Sikuwa nataka kitu kwenu. Sikuwa nahitaji kitu kwenu. But niliwapa hiyo information kwa sababu marafiki siku zote kuna maadui ndani mwake. So nilikuwa natamani, najua ipo siku nitakaa kimya, nisiambie majirani what happened, but ipo siku from nowhere chai italetwa. Mnajua kipindi kile Bosskhan alikuwa hayuko, alifiliwa na mke wake na mtoto ndani ya tumbo. So itakuja kama chai, wasema aha, anapenda kuongea watu, ya kwake hazungumzi. So italeta kama chai ya kuja kunitroli mwisho wa siku, ikiwa sio mimi ambayo nimewapa ile chai, itakuja kuniuma. Ingeliniuma sana sana. Na ndio maana nikasema no. Nikasema no, lazima hii chai niipeleke mwenyewe, niambie majirani.
Mimi na masupporters, nina watu ambao wananipenda, mimi wananipenda, iwe kwenye ubaya, kwenye uzuri, as long as ni wanapenda ukweli. Unajua hiyo utakuwa hapo unasema ah, Bosskhan hivi, lakini kuna watu ambao huambii kitu kuhusu Bosskhan. Nimekuja tu kuambia hivyo. Kuambia tu hivyo, nikaanza kutukanwa. Nikaanza kutukanwa matusi ya kila aina. Nikatukanwa, nikatukanwa. Roho ikaniuma guys. Roho iliniuma. Nikaanza kupigiwa simu na watu wa karibu yangu. Wacha, wacha, wacha. Ina maana mpaka siku ambayo nakuja kuongea kwa internet, mtu alishaoza kaburini mwezi mzima. Mimi ni Muislamu na hili baada ya siku 3, lakini ikiwa mtu wangu nilikuwa nampenda, nikiangalia na ameniachia watoto hapa na kuna watoto wengine hapa, lazima nikae hata miezi miwili hata mwezi, it depend wewe unavyojisikia. So mpaka nimehili kuja kuambia kwamba this is what happened to me. Akaanza kunitusi. Akaanza kunitusi kwa sababu akili yake alifikiri kwamba huu ni muda mwafaka ambao nitamkanyaga Bosskhan mpaka kieleweke. Imagine unamkanyaga mtu ambaye hajakukosea. I just mind my business, na kuja na mwaga chai na majirani hapa tunacheka, vita za matusi hakuna. From nowhere mtu anaweza kunivamia, mkundu wa mama yako, mkundu wa mtoto wako, sijui mkufi, sijui nini, watu wanampigia makofi. Nikasema ya, mlikuwepo hapa. Mlikuwepo. Ngoja. Ngoja niwawekee. Ngoja. Mlikuwepo hapa. Hasa ghafla binvu anakimbilia kituo cha polisi. Una akili timamu? Unakimbilia kituo cha polisi na wewe ndio ulianza vita. Yaani na hapo ndio ulifanya makosa. Yaani nitakukanyaga mpaka kieleweke. Haiwezekani ukaniambia mtoto wangu si nini. We. Na ndio maana narudisha kwako. Wewe umesahau, umechukua mpaka Otuoma. Otuoma umemleta kwa internet hapa. Ukamfufua, rest, ukamweka hapa kwa screen. You are so evil. Yani you are so evil wewe mwanamke. Shetani mkubwa pretender. Na unakuja mbele za watu kuambia eti mimi na control for 3 months. 3 months hata nimepanga twende nalo mpaka mwaka mzima. Police, if you can hear me, that woman is evil. She's evil. She's pretender. Taka taka. Natafuta. Ngoja. Huyu hapa. Afu na ile video ya mtoto wangu siioni. Ile video anatoka na mtoto wangu siioni. Kama watu walienda, kama alienda kuambia watu waifute mkundu, sielewi. Iko wapi?
Nimemwona Zaka
Hapa ndo anaenda kunizika.
kwamba nimemwona Zaka Pele ameingia na uka, tafadhali msifike karibu na masanduku. Chinedu na mume wake wamefika, tafadhali msifike karibu na sanduku, hatungeweza kupata hela za kuhifadhi miili vilivyo. Tafadhali tunaomba ya kwamba msifike karibu na sanduku, msonge kando tafadhali.
Really?
Kama mnawezekana, yule ambaye anapepeta inzi zisiwe karibu na sanduku tafadhali.
Eti inzi zinakimbilia kwenye sanduku ya kabu. Yaani unasikia mama ni toxic bala.
Tafadhali pepeta hivi, pepeta ikuje na huku tafadhali.
Really?
Unanisikiza mimi? Wanielewa? Pepeta, pepeta inzi zisije huku kwa wageni wetu, wageni wa kutoka Kenya. Kama ni ukweli bibi yake na mtoto amekufa, wonderful. Kwanza wacha nipige, wacha nicheke. Makofi. Beautiful.
Eh?
The universe beautiful. Kama ni ukweli bibi yake na mtoto. Naona Obidan amefika, lakini sielewi kama Obidan amekuwa na tamaa ya kuwa na wajane. Naelewa maneno ya mikundu na wanaume, ukiwa unaelewa vizuri, basi karibu ujaribu bahati yako. Sasa tunaenda kuangalia, tutazidi kukaribisha wageni, wale wageni waheshimiwa. But Shows who you are when you
Ati ya usi.
Siku tutakutana naye.
Oh my God, this woman.
Shoga tangu lini akapatia mwanamke mimba? Amuonangi vile mkundi ya Bosskhan ni nyekundu? Hamjawahi iona?
Huyo mkundu uliuona wapi? Mwanaume hawi na mkundu. Mwanaume ana makalio. Mkundu unao wewe mwanamke, wewe ambaye unaenda kuzaa. Hizi video nisha download guys, msiogope. Mimi niko vizuri, msiogope. Mwanaume huwa na makalio.
Sylvester mkundu yake ni papo, imetombwa. Imetombwa mpaka na mapunda. Ati mnafikiria anaweza kuzaa mtoto? Mumewahi kumuona akileta mtoto wake kwa kamera? Have you seen even one? Mumewahi ona? Useneno. Macha onge piero hobre. Onyama ratenti. Nipende wuok ni lemona. Mimi huwezi ukaniombea na hakuna swala, hakuna sijui dua. Mimi Diana, mimi ndio mama dua. Mimi hapa. Mimi ndio mama dua. Hakuna dua yako itanishika mimi Diana Rose.
Mama Dua, mbona unakimbilia polisi sasa? Polisi wa nini wewe ni mama?
Umesikia? Ukiomba ninaomba na yangu inafika, inacharaza watu wako wote ndani ya masanduku. Umesikia? Mimi I have a force that protects me. Usifikirie tu ukikaa hapo ati na viewers wako wa mama wajinga wakina watakataka wanaenda pale, women wenye wako na insecurities, akina Best TV, wanawake wenye wako na kilio chunglo wamekaa hapo eti
Nimekufanya ukaita polisi mpaka wa Baba lao Jenerali Otisi kipenzi cha watu jamani. Kumatembo amekimbilia polisi.
Nakwambia pole, akili zero, wajinga ambao kazi yao ni kukuja kwa platform kutafuta wanaume wenye wanawapapasa kuambia oh you are good, you are nice. I'm not looking for that. Useless women with insecurities ndio wanajazanga kwa platform yako.
Really?
Wanakaa huko kukupapasa hiyo mkundu yako yenye inafaa kupepetwa hivi. Mkundu ni imekuwa moto, imetombwa ikadinywa kila siku because hata una makao, una movingi kwa nyumba za watu ukitombwa, mkundu yako ni moto. Ni kama mtu amemwagia pilipili, huwezi ukakaa polepole. Ndio maana background unafichanga because Sylvester, wewe umekosanga mahali pa kuishi, hauna makao. Na nimekuambia na uniangalie vizuri nikikuaddress. Ukitaka kujua Diana Rose ni nani na unajiamini, fika upige selfie kwa mlango yangu kama unajiamini. Na mimi nitakulipua bunduki mbele ya watu niingie live. Ukuje
Haiitwi binduki, inaitwa bunduki. Kwa nini umeita polisi? Nimekufinya tu kidogo kinembe inapepetwa, unaita polisi wa dini?
kwa mlango yangu hapa hivi ufike, nitafungua live na nitoe bunduki yangu, nilipue mkundu yako baki pasuke. Jaribu kama unajiamini, fika hapa Amerika. Kanyaga, fika kama unajiamini. Ufike, si unapiga hapa kifua hapa kwa TikTok. Fika,
Yani private life is good guys. We ambao uko chini ya maji hapo na maisha yako yako private, keep it. Keep it by yourself, utafika mbali sana. Unaona anavyohangaishaga watu kwa social media hapa. Mmoja atakwambia yuko Zimbabwe, mwingine yuko wapi, mwingine yuko wapi. Ngo kuja hapa, kuja hapa. Eti why recording, kuja hapa mkundu wa mama yako block. Mkundu wa mama yako una hema kaburini, takataka. Sikia.
nimekupatia, nimekudea, fika kwa mlango yangu hapa Diana Rose. Sawa? Na ukuje ufungue live, useme umefika kwa Diana Rose. Ukose kuona kama makende yako itafika Dodoma. Makende moja itakuwa Dodoma, ingine itakuwa Rwanda na mkundu itafika huko UK.
Sikia huyu.
Me don't play with me.
Wacha.
Mtoto wangu, watoto wangu pali wako. Ati wewe unanichezea tu unafikiria unaweza fika. Mtu yote kwa TikTok ajaribu. Try it. Ndio utaona. Wewe unafikiria hizo ujinga
Kuma mamako Diana popote ulipo, sheitani. Takataka, Bundesliga wewe. Na matusi yako ya shilingi 2. Mkundu wa mama yako Diana. You are so evil kuma mamako nakwambia. Siogopi mtu mimi. Takataka. Unakimbia polisi kuita polisi wa nini? Unaanza vita ambayo utamaliza afu unakimbilia polisi.
Hey, this guy, he has trolling me for long time, 3 months. Kuma la mama yako linatoa jasho.
Weka nazo wanawake hapo kwa TikTok ati wanakuonea, ati huruma, ati mimi Diana Rose. We, you are rocking the wrong door, my friend. Jaribu mtu mwingine, sio mimi. Nimekuambia niko pamoja na wewe. Na umesikia? As long as you are alive and you are in this world, I will get everything and I'll bring it to TikTokers here. Umesikia? Na usifikirie mimi ni mjinga. Nitaleta kila kitu hapa. Ndio wa TikTokers wajue vile ni maduanzi. Ati yo, ati mlikuwa mmenyamazia. Kumbe mlikuwa mmepanga, mmenyamazia ati kifo, ati mtu nani ati amekufa. Ukafikiria vile utakuja kutudanganya kitu imeua bibi, ukaona story ya Sharon, ati Sharon mtoto alikufa.
Kuma la mama yako. Sharon Witch, ngoja nje nikukanyage sasa. Kisawasawa, tapeli mkubwa. Kuja hapa kwa ground.
Kule.
We, kuja hapa. Kuja hapa. Unakimbilia polisi. Kuja. Nisogezeni kiti cha mbele huyu shaitani huyu. Huyu hapa.
Hey, comment section mnapenda vita. Ai, ndio kwanza ni mambo gani? Kwendeni huko mnapenda vita all the time. Hata ya mbwoge bolisheka mtakataa.
Kuja.
Haya. Poleni, haki unajua. Nilikuwa nimenini. Poleni sana. Poleni sana. Wacha kwanza ni nini hapa kidogo.
Pole ni ya kwako.
Wacha niweke kitu ingine hapa kidogo.
Pole ni ya kwako. Unakimbia polisi ya
Ama nifungue live yangu.
What are you comfortable with?
You think I should open my live? Mama, I just no, it's not.
I think let's continue here.
Wacha tukae hapa.
Anajifanya.
Ngoja.
Wacha tukae juu hata mimi nitafungua very soon.
Mbona
Utafungua soon. Koma. Utaki kukaa hapa na mimi.
Yani tukae hapa mkimaliza ndio mimi
Hebu niweke kwa big nini? Niweke kwa big screen.
Okay, yeah. Chaka, sijaona comment yako, andika tena ama kama ni kitu ya kuni inbox naweza nitumia sasa hivi check.
Kwani ataingia live mara ngapi kwa siku? Ngoja ngoja usikie. Kimemramba.
Top top. Ati fungua yako. No, nimetoka kwa live yangu. Nimechoka.
Prince Mwiti nani PA umechelewa, mambo ni mengi.
Ngojeni niweke hii haijakuja.
Mumesikia? This guy amenitroll for ngapi?
No content.
For what? For 3 months.
Oko primary school.
Diana, 1 minute.
What, Miss Oxfordshire?
I just like the way you called and they asked you, what do you need? What do you need? Like that was so good.
Oh yes, even my supervisor was here. I've given her all the recordings for Boscan and for Caro. Good, let's go. Let's move it. I love this game. Twende.
Let's go. Let's go.
Wela, wela, wela.
Babalao na unapiga ngoma babalao. So ina maana all along unani admire. I did know. Hii ngoma ni kwa ajili yangu, si kwa ajili yako. Tafuta ujue maana ya ngoma, maana yake ni nini. Who is Babalao? Ala, kumbe unanitambua na bado unajifanya punguani hapa. Unajua maana ya Babalao wewe? Na hiyo akaunti inaitwa Babalao, si ni ya kwangu? Leo unapiga ngoma baba.
Magufuli babalao, Majaliwa babalao, Wasafi chama.
Boskani mama lao.
JB kumala mama yako popote ulipo. JB ndo maana unafiriwa na watoto wako. Dha, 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 dha. JB kiparangoto, umevaa mataira, umezaa mataira ndani ya nyumba. Usiwosi ni address kwanza. Siku yako haijafika. Siku yako itakuja. Dha, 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 dha. Pampers Ulaya zimepanda bei kwa ajili yako. Una kazi ya kuchukua machapati ya Wahindi na kuja kufunika mikundu ya mtoto wako baada ya kuvujavuja we takataka upara kama mkundu wa mama yako. Rudi hapa. Hey.
Umesikia vile iko tamu? Wacha kwanza nawekea.
Guys, let's show love.
Mrekodi mtume wamrekodi nani? Diana kuma la mama yako linanuka, linanuka shonde.
Yule, sawa.
Unakimbilia polisi ya Zuhu.
To address the nation a little bit, I am going to take you down a path that will help you understand why education is important. Kusoma ni very important. Unajua ukideal na maduanzi na bimbos
Yaani polisi wameshaondoka, ambao ameita yeye mwenyewe na kuripoti kwamba anatroliwa. Amebadilika sasa, anakuja kutukana watu, watu ni maduanzi. Huyu mama ana akili huyu. Which education? Tusikie.
looking like an idiot. Sawa sawa.
Wale, tuna dina mwenda wazimu.
Let me make this clear. I am in a country that respects the rule of law. I am in a country that does its research, and I'm in a country that protects its residents properly.
Nyo.
And I'm in a country where if you're going to call somebody and say they have done something, you must provide that evidence and proof. It's important. When you want to harass someone and you want to make claims about someone, make sure you have proof that you can validate. If you say somebody paid $3,000, make sure you have a screenshot of that payment.
Anajibizana magazeti.
It's very, very important to use your brain every time. And also,
Tangu lini ukawa residence we refugee? Refugee ambao huwezi hata kurudi kwenu kutembea. Resident unaipata wapi? Kwa mkundu wa mamako? Which resident? Ala, unajipiga kifua na wewe ndio umekimbia polisi kuita watu. Unapata wapi nguvu za kuja kuongea mbele za watu hapa? Na umefungua meki, tumekusikia. Ukinitaja eti mimi ninakupiga vita for 3 months. Na wewe ndio umeanza vita. Takataka. Na nywele kama mavuzi ya panya kwa kichwa. Unakuja ku address.
the first time when this man was harassing me, they are in the cops. It's beautiful.
Eti
Keep your records so that the records you have are admissible in a court of law. Your records, thank you, JB. Your records should not just be, oh, she's saying this, oh, hiding under voice changer. What are you afraid of?
ananiogopa huyu.
Kuja mzima mzima kama unajitambua ni wewe. Kuja mzima mzima na useme jina yako, unaogopa nini? So, let me tell you one thing. In this country, when you wake up to make accusations about someone and you go calling everywhere, posting addresses and all that, that is called harassment.
Koja ni wewe tuko tuna mambo ya msingi.
And that is a felony in the US.
Nipandishe na shida.
And watu wenye wako hapa Amerika wenye ni werevu, mnaelewa ni kwa nini mtu alikuwa amewekwa kwa simu hiyo masaa yote. Wenye wako Amerika mnaelewa kwa nini? Hebu mniandikie hapo kama muniambie kwa nini,
They were tracking, they were tracking. Wana track mahali call anatoka.
Sikia.
kama uko na akili uniambie ni kwa nini.
We JB, J, that, they, we, that, we are that there. They be there about they be the barabo apata there, tracking, they are the tracking. They are there. They be apata there, taka taka.
Tell you, things don't work like that in America. Sawa? And that's why I've always told you guys. Nawambianga hii kitu kila siku hamsikii. Wacheni kukua wapumbavu. Wacheni kukua madwanzi. Because if you're gonna be a dwanzi and you're coming for a person mwenye ako na akili, you'll be embarrassed. Sasa itakuta, this person will now be known. This person will have to provide evidence of the things they were saying. It is just that simple. That is what happens in this country.
Which country?
It's just very
We refugee country gani wewe unazungumzia? Refugee Amerika gani ambayo unazungumzia? Eh? Wewe mwenyewe ndio unasema, wewe mwenyewe, hey, you know, oh, I'm scared, I'm scared. You know this guy, he was trolling me for 3 months. Which guy? Nimekutroli saa ngapi wewe? Wakati vita ndo inaanza hapa. Sasa ikifika mahali pa kurogana utaita polisi mara ngapi? Eh? Ikiwa ndo vita imeanza tu umeanza kuita polisi. Tukifika wakati wa katikati pale tukaanza kurogana, kutumiana wazungu usiku, wanakupiga makofi ndani ya nyumba, unatoka nje, mtoto anakukimbiza na sufuria, unatoka nje, mtoto anashika mwiko wa ugali na kuingiza kwa kuma pa, inawaka moto.
Utaita polisi mara ngapi?
Hata ujifiche na nini, this is America. Unasikia? Na utasema pali mtu alilipana, na utasema kila kitu yenye iko pale.
Vitisho.
Unasikia? Na ukitaka kukua mwerevu, kama unasema ukweli kwa hii nchi, kitu ya kwanza unafaa kufanya, tumia sauti yako.
Maji.
When you are confidently calling about something, this country, if you want the police to believe you or anybody to believe you, use your voice.
Tapuru guys, tapuru, tap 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 the screen.
Whenever you try to hide, you raise suspicions.
Unauzia nani uoga hapa kwa internet?
Sawa? Mimi ndio yule yule niko hapa and I am waiting.
Nyoko.
Sawa? Tumeelewana? Fatush, wacha ni kublock because najua hii ni sudo ya Okaro. Wacha ni kublock. Mimi najua sudo zako zote. Umesema na Trump administration we should be careful. Ah, na kuogopa sana. Unajua bwanako alipatianga $45 kwa nini? Republican Party.
Yaani mwanamke ni muongo huyu.
Ulipatiana 45, bwanako alipatiana 45.
Yaani wewe ukiwa umetoka Facebook ghafla majirani, ukaja TikTok wewe ni mgeni. Ukiingia ukimsikiliza huyu mama, utafikiri umekutana na malaika anavyoongea na sauti yake ya chini. Lakini ghafla ukigundua kwamba hakuna shetani anaongoza katika hii dunia, hata shetani mwenyewe akimwangalia unatikisa kichwa, ni huyu balaa huyu. Huyu unamuona kwa skrini huyu hapa. Alafu ni muongo. Anauzia watu uoga. Tapeli. Hey.
Oh, Grace, sikuwa nimeona hiyo comment yako. Ati gava ya US wanachukua kesi za Wakenya. Nakwambia, nimekuwa reported, nataka kuua mandugu zangu mpaka nakwambia nimepelekwa mbele. Listen guys, mbona wakuenda kwa polisi? Ati you started it. Yes, I started it. Let me now finish it. I started it, eh? Si ndio? Wacha sasa mimi nimalize. Asanteni. Na kuna mtu ako na swali ama something else?
Sasa kwa ameongea kitu gani? Amekuja kujitoa aibu.
Ati what about the kids? Which kids?
Anataka maswali ya nini?
Kwangu si mnazikanga kila siku.
Si amesema anakuja ku address the nation. Ameongea kitu gani hapa mmesikia? Majirani huyu ameongea kitu gani? Au mimi niko zangu? Au labda nimenaota? Au ni baada ya kuuziwa, anakuja kuuzia watu uoga. Ameongea kitu gani hapa mmesikia?
Nanga sukari because mimi sukari. Ndio maana najiona sukari. Nisipojiona sukari nani ataniona sukari? Unataka mtu mwingine ndio anione sukari? I have to first jiona sukari. Mimi ndio sukari, nitajiona sukari kwanza, nitajipenda mimi mwenyewe. Sawa?
Tupigitege sukari.
Ni mimi. Mimi ndio sukari kwanza na nitajipenda kwanza alafu basi. Because people cannot know. Yeah. Thank you so much. Naona hizo vitu, asante kwa kuniletea.
Eti naona hizo vitu sasa.
So nitajiona sukari.
Sikia alivyokuwa muongo. Eti naona hivyo vitu, asante kwa kuniletea. Eti wananirekodi hapa, eti wanamtumia, eti naona hivyo vitu, asante kwa kuniletea. Haki huyu mama huyu. Wallahi majirani tuna dini ya mwenda wazimu. Hebu angalia huyu mtu anajiita sukari. Mimi nimechoka.
Tunafikiria eti ninaenda kwa choo kuhara. Diana Rose. Do you people know me really? Mmejua what I've gone through? Are you aware?
Huyu ni mwarobaini.
Oh, Mna joke. You are playing with the wrong person. Mimi I've gone through hell and back.
Magi, yes.
Those things mnajaribu kufanya, those are
Na hii sauti ambayo anaitumia ni sauti ya maumivu. Kuna mambo anayapitia. Majirani, si rahisi kukudunga tu sindano ya mkundu mpaka unapigia FBI wanakuja nyumbani kwako, unaripoti, this guy Bosskhan, he was abusing me for good month. Good month where na bado mimi naendelea. Unajiita sukari. Sukari gani we shubiri? Takataka.
nafaa kuwa blocked. Nimesahau aje kublock huyu malaya. Hicho.
Wana inachoka.
Ngojeni, kuna mtu ananipigia hapa amenipigia sasa. Ngojeni kidogo.
Nani anakupigia nani? Akupigie nani?
Oh, TD, Wonderful. Thank you my dear bloggers. Yenye mumenipostia za leo pia asanteni. Thank you. Na vile ziko mpaka na dates, I love it. Asante.
Diana, waambie warekodi na hii hapa. Diana, kuma la mama yako inacheza kiliwanzenze makaburini. Mkundu wa mtoto wako unacheza ndombolo ya solo juu ya kitanda cha mama yako alichokiacha kama urithi, na mapua kama finyango na makende ya mtoto wako yamekuingia ndani ya mkundu, ndio maana unaperepeta, unakimbilia polisi. Record that. Takataka. Amemute. Anajifanya anapiga simu, kumbe ananisikiliza. Haya. Diana Rose Chupe Kitenge, Nguruwe Poli, najua unanisikiliza, usijifanye eti unaongea na simu, unanisikiliza mimi naongea kitu gani?
Aya, huyu ashiki simu, sijui alikuwa ananipigia nini hajashika.
Uma la mama yako kumanyoka.
Anyway guys, mimi nimeshamaliza, nataka kupumzika, nilale. Do people work on TikTok? No, but you don't know that TikTok pays. Hujui? Amjuangi TikTok inalipanga. TikTok is work. People get paid to be on TikTok. You didn't know?
Haki ya Mungu.
Auma.
Ui.
Wemwenda block iguogni.
Gogni manyoko. Gogni mkundu wa nyoko.
Bas, sasa ni hivyo.
Anji alipokutusi juzi akajua wewe si namna gani. Ghafla binvu nimemtekenya kidogo, ameenda kuita FBI. Sasa hapa amekuja hapo mwana na moto moto, nakuja kwa address the nation, lazima wanisikilize. Hakuna alichokiongea. Bongozozo Chupi Kitenge, akili punguani. Unafungua mbele ya polisi, unataka kuprove watu TikTok, una unmute, unaambia FBI eti unaniripoti mimi, eti nimekuwa nikikukanyaga for 3 months. Je, utakimbia polisi mara ngapi? Mbona hapa kuna kukuroga pia kujafika? Hii ni season haiishi leo. Mabloga recording, mrekodi, mrekodi mpaka basi. Mrekodi mpaka mrekodi mpaka basi. Mabloga ambao mnamtumikia Chupi Kitenge, akiwepo Ankush, TikTok drama kwanza, TikTok drama ndo kabisa utakataka wa Mlambezi kuja hapa. Ameenda wapi? Wa Mlambezi sogea kiti cha mbele huyu. Kako wapi? Huyu hapa. Huyu. Hasa huyu. Ona kalivyo. Utafika na umwa kwa sherkol ya miguu. Utafika na kaswende, kaswende family. Kinembe inapepetwa pepetwa na ulimi. Inavurutwa. Ona kalivyo, kanatoa meno, saga twa mkubwa wewe. Shapeless. Shapeless. Kamejikoroga mpaka kamejikoroga tena. Sasa majirani, hata mnasemaga mambo ya mikorogo. Hebu mniangalie vizuri hata afu na mumwangalie yeye. Mnasemaga mnashindwa kujua mkorogo ni kitu gani. Mimi sielewi. Hebu muangalie. Angalia hii shapeless imekaa kwa screen. Ati inafanya kazi na Diana. Hii inarambana mpaka na kazini yake hii. Wanarambana vinembe. Kuja hapa. Hii. Hii. Hii hapa. Hii hapa. Majirani, hiyo ndio TikTok drama hii ya pembeni. Imesuka nywele utafikiri mavuzi, utafikiri ni mavuzi ya panya. Angalia vizuri. Imejiko lele gani unajikoroga hivyo? Nilijua malele wanajielewa. Wewe ni lele gani unajikoroga hivyo? Umekoroga mpaka kinembe kimeumwa kansa. Na umekanyonya sana kaka aka kandugu yako aka. Sio ni kaka aka kana aka umekanyonya kinembe mpaka amekaukiana kako hivi. Sasa hapo unanyonya kitu gani? Unanyonya nini hapo? Mnatafuta laana tu. Mnatafuta laana duniani na akhera. Tu shaitani ulaaniwe na Mungu. Ala. Hebu rekodi na hii, mwambie Diana aunganishe na hii hapa. Aunganishe na hiyo hapa. Mtakuwa mnaanza vita. Wewe sikuwa nakujua, nilikuwa nakuangalia tu na kuacha. Lakini from now unaingilia mambo yangu, vita ambayo haikuhusu, vita ambayo imeanza 2021 kabla hujazaliwa, kabla kinembe haijaguswa. Takataka, unaingia from nowhere kwa kutafuta crowd. Na kesho kutwa Chupi Kitenge atakuacha kwenye mataa. Chupi Kitenge anaga rafiki kuma mamako wewe. Atakuacha kwenye mataa ukitoa macho. Takataka.
Wakale wote wana akili na wakale wanajitambua. Mkale gani ambao ueleweki? Wakina Winrose ni wakale wako hapo. Wakina Roach wanajitambua. Mkale gani hivi? Pua kama finyango za bata wewe. Mnaibisha watu hapa. Takataka.
Andika email pamoja na nyinyi. Tusongeshe hii kitu iende haraka, sivyo?
Tusongeshe.
Ehe. Haya, asante sana guys. Hebu JB fungua live na mimi nataka kuja nilale huko.
Mumesikia? Wanataka kuandika email wasongeshe hii kitu ifikie. Kitu gani wale?
Senda, alafu cha ingine imekuja wewe pia si.
Niliwaambia siku ya kwanza mnaanza kuniingilia. Nikawaambia siku nikiwajibu mtaandamana hapa, hamkuelewa.
Siwezi ni
Fungua mdomo wangu kuwajibu, mtaandamana. Angalia sasa mumekosa nguvu, manyonyo zinacheza fya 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 fya, hazieleweki. Vinembe vinapiga fya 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 fya, havieleweki. Ala ala, Chupi Kitenge, tusikie.
Yes, I did because I know how Madwanzis operate.
Dwanzi ni mkundu wa mama yako. Kwanza ngoja nikweke.
Haya, nini?
Ngoja.
Kama mnataka tuwasaidie, mtuambie. Tunaweza kuwasaidia. Ninaweza nikatengeneza WhatsApp group Madwanzi, alafu niweke huko ndani watu.
Ngoja. Mungu, angalia anaitwa watu
Eh?
anayetukana watu madwanzi.
Niweke watu huko. Haya, sawa.
Kuja hapa.
Serikali sasa
Poa sana mama.
Angalia mtu anatukana.
unaendeleaje?
Niko poa sana, niko job, I'm behind you.
Tena ile nalo nitaliblock ili muda ikitoka live naliblock.
Nakwambia niko hapa ninatetemeka.
Angalia mtu ambaye atukana watu maduanzi. Majirani, angalia mtu ambaye anatusi watu maduanzi. Haki Mungu. Kwani ulinileta TikTok lakini huku TikTok umejaa wenda wazimu Mungu. Kwani ulinileta huku? Lakini mimi nashukuru Mungu, nashukuru. Hebu tuongee na Mungu kidogo. Haina shida Mungu. Nimekutana na baadhi ya marafiki, haina shida. Lakini sasa Mungu, Kwa nini haukuona kwamba mimi kunikutanisha na mtu kama Shapeless, Chupi Kitenge, mtu kama Nguruwe Pori, Pepe Kalle, Papa Wemba, Yondo Sister, Mavuzi Msokoto. Haukuona kabisa huyu anakuja kujipiga kifua na anakimbilia polisi. Eti analeta familia yangu kwa internet, anaikanyaga. 2021 ilikuwa 2022. Akaikanyaga, mimi kimya. Nilipokuja kumjibu akakimbilia kotini. Kotini kamshinda kesi. Sasa Mungu, juzi tu nilipata mtihani na sikulaumu kwa chochote kwa mitihani yoyote ambayo unatuletea si binadamu. Hakuna mtu ana uwezo wa kukuingilia Mungu kwenye mambo yako. Kikubwa ni kukubali matokeo na kufocus. Na ulinipa muda mzuri Mungu wa kukaa kutoka kwenye social media zote. Nikaenda nikauguza kidonda, kidonda kikapona. Lakini Mungu ulivyonirejesha, Chupi Kitenge huyu mmoja akaanza kunitukana bila sababu. Akaanza kunitusi matusi ya kila aina. Mungu, si nilikaa chini nikakuomba Mungu. Nikakwambia naomba unisamehe, najua ni madhambi, lakini naomba kwenda kurespondi kwa sababu mimi sio mnyonge unavyonijua Mungu. Mimi sijawahi kuwa mnyonge, nimezaliwa kupambana. Mimi ni mwanaume shupavu, naomba nikarespondi. Japo Mungu unajua kupigana vita na mwanamke ambaye ana akili sio sawa, but at the end of the day kuna watu wengi ambao wataamini kile ambacho unachokiongea, so lazima umfungue masikio. Lakini Mungu, kwa nini anakimbilia polisi na ndio ameanza vita? Kwa nini aende polisi na ameanza vita Chupi Kitenge? Alafu anatukana maduanzi. Lakini Mungu, huyu umemuumba na udongo gani huyu? Huu udongo, kwa sababu haiwezekani ndugu jamaa na marafiki mpaka dada zake kaka zake hawamtaki. Ina maana ana tatizo kubwa sana huyu.
Vile nitapata kazi ya model, sipendi vile nakaa na uoga. Oh, si vile watu wanafinywa huku leo.
Vile shosho ya Chira alikuwa anasema. Mjue vile.
Mkae muone vile ataishi.
Mimi nashangaa sana huyu. Ni basi tu. Police, you know this guy, nilikuwa live hapo naonyeshana. This guy ananitroli sana. Diana Chupi Kitenge, Nguruwe Pori, blogger wa Kapunye mrekodi. Asante kwa kublock takataka. Nguruwe Pori, Maladress. Mwanamke unakunywa maziwa lita 10 ya maziwa. Mkate unakula mkate kilo 20 the same time. Ndio maana umekimbiwa na mtoto wako wa kufikiwa Joanna. Ulimpiga mwiko wa ugali kichwani baada ya kula nyama. Ulikuwa umehesabu. Mwanamke gani unaishi Ulaya unahesabu nyama kwenye sufuria? Mtoto ametoka shule anapakua nyama kula, unakuja unampiga mwiko wa ugali pa nusu umng'oe nywele upande wa kushoto. Mtoto amekutoroka. Uchoyo umekujaa. Mikate unataka kula wewe, maziwa ule wewe, kila kitu ule wewe. Hebu ngoja nicheke kidogo. Kwani hautaki hata watoto wako pia wanenepeane? Hautaki hata hii mitoto yako kweli inenepeane? Na kuuliza tu. Kwa sababu mimi sielewi, sikuelewi hata kidogo. Lazima utueleweshe. Haiwezekani kitu. Hebu angalia kaka. Angalia mtu ambaye anatoka na watu ni maduanzi. Majirani, hebu tumieni jicho la kumanina basi. Tumieni jicho la kumanina la kuona mbali. Vitamini zilishaisha. Kamekauka. Hizi nyama za pembeni kalizipeleka wapi? Kuna hizi nyama zinakaa kwenye mapaja pale. Hizi zilienda wapi? Na hizi nyama zinakaa pale chini ya kinembe. Au alipikia mboga majani, mlenda mlenda akala. Na matako mbona ilikuwa mnene? Matako ilienda wapi? Shapeless. Sijui matako aliuza delivery wapi. Na mbona alikuwa anaangalia huko nyuma mizimia? Kanakaa kuharisha sio kuhara. Kanguruwe si kanguruwe. Hebu tusikie.
Unaita mwanamke mwenye sio mamako hapa kwa platform ati mom, mom get down queen. Ish. We, ati ndio unataka kucompare kwa akili yako na yangu.
Wewe anatukana Dula. Anatukana Dula.
Wewe mwenye hata you could not differentiate kama mtu amekuwa accused, uende ufanye research, uulize maswali vizuri, ukuje useme kama mtu ndiye alikuwa accused ama alikuwa exonerated.
Anatusi Dula.
Akili unatoa wapi wewe? Unatoa akili wapi?
Mbona anakimbia vita zangu huyu?
Ati uko na akili. He, my friend.
Mbona vita zangu anakimbia na vamia watu wengine?
Ai. Bwana.
We Diana, Chupi Kitenge,
Ati Diana ako kwa system. System
mbona unakimbia vita zangu na wewe ndio ulizianza? Na mimi bado sijamaliza.
mwenye yuko Amerika ako kwa system. Kila mtu ako kwa system. Si
System gani ambayo inakutambua wewe? Takataka.
every system.
Wacha kupigana. Wacha kupigana na Dula, pigana na mimi ambao ulinichokoza. Ulinichokoza mimi. Mbona unatoroka vita zangu? Unavamia wanyonge?
Mtu amerudi tena huyo.
Mkundu wako unanuka sumaku. Amenyamba. Nahisi amenyamba. Nguruwe pita. Nahisi amenyamba huyu. I think. Nguruwe pita. Na tukiendaga na mimi natoka. Kesho majirani narudi kwenye content yangu kama kawaida, lakini namkanyaga afu tunaingia kwenye content. Huyu siwezi kumwacha hivi. Nataka ku make sure amepigia polisi mara 20. Nguruwe pita uko wapi? Nimechoka.
Nguruwe pita.
Yaani polisi wa Amerika aje mpaka Zimbabwe hapa. Anafuata Bosskhan. Who is Bosskhan?
Yaani watoke huko Amerika wanaishi majuu, wanifate mpaka hapa Afrika. Niko zangu nalima mahindi, nalima miogo, Nalima sukuma, nikitoka naingia kuvua samaki hapa Zimbabwe. Hivi wewe polisi ana akili timamu?
Can I see the last part regarding the funds?
And what is the last part?
When Sharon inquired about the remaining funds, Diana responded by threatening her to have her arrested in Kenya and told her to go sell her vagina.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.